Niaje wa Kenya, I am very much humble to be in front of you guys today. So mimi ndo ule kijana alipanda traffic tukiwa katika Kisumu Linda Mwananchi, akionyesha Sifuna one term, akionyesha Sifuna kidole one term, na pia ye in unison akinionyesha one term.
Kenyans, kwa majina ni 001 Lang'ata constituency mwenyewe. Nataka kusema hivi, nataka kuambia Wakenya, Wakenya kuna wale mabloggers ambao wametumwa na shetani kuharibia Kisumu Icon jina na kumisinterpret kitu ambayo tulikuwa tuna mean. Nataka kusema hivi, Kisumu Icon ni a very big brand, lakini kuna wale ambao wanavaa t-shirt ya huu kijana wetu. Kuna wale ambao wamechukua kijana wetu wamemweka katika mabillboard. Sisi ni wanalinda mwananchi, na nataka msikie kitu vizuri sana. Sisi ni wanalinda mwananchi na hapo hatutoki. Na kama unajua wewe unasangwenya kwa Sifuna, wewe ndio unaweka barrier. Sisi hatuna shida na Sifuna. What we want ni usaidizi, huu kijana aweze kusaidika. Na Babu Owino, James Orengo and all other teams walinda mwananchi, you should be the sample to kusaidia huu kijana aweze kurudi kutimiza ndoto yake, kutimiza juu is a very big brand. Kila mahali yeye ni big brand. Tufai kudhulumu juu hiyo opportunity. Nataka kuambia, na mimi sidanganyi, kuna wale ambao tunapigana na hao Ruto na ile timu yake kina Cherargei na wale wengine, anytime watapata the opportunity ya kureach huyu kijana wetu na waweze kumsaidia, mjue that bonga points zetu zitakuwa zimerudi chini. So ni lazima sisi wenyewe tuweze kusaidia kijana huyu jinsi tulivyosaidia Babu Owino, jinsi ulivyosaidia Mr. Speaker Sir. It is the opportunity tusaidie huyu kijana, yeye pia atimize ndoto yake, kwa sababu icon yake inatumika kila mahali. Tusidanganyane na wanasiasa. Mimi nataka kuambia hivi, mimi na lead kwa mfano mzuri juu mimi nataka kusimama senate hapa Nairobi, kwa sababu nimeona competitor wangu ni Jalas na ana haja ya kusaidia mavijana, ana haja ya kusaidia Nairobi. We should be the good sample kusaidia kijana wetu, kwa sababu huyu kijana si ati amesema ati juu ametoa hiyo statement. Kuna wale mabloggers ambao wametumwa, ambao hao ndio wana feel ati hao ndo wako mahali wako karibu na Sifuna sana, wanasema ati huyu kijana sasa ni mtu wa two term. Tuko one term. Nataka kurudia tena, tuko one term, lakini huyu kijana aweze kusaidika. And now I want to call even kina Rigathi Gachagua and all other leaders ambao wanaweza taka kusaidia huyu kijana wakuje on board, wasaidie huyu kijana ndoto yake iweze kutimika. Is a very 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 big brand in our team. My very best friend Mike Mbuvi Sonko, I call you upon uweze kusaidia kijana huyu. Wewe unasimamanga na watu, wewe unasimamanga na vijana, tuweze kusaidia kijana huyu. Hata ukiwa kwa ile mrengo ya tuta, huyu ni Mkenya, kuja tu umsaidie, ukuje umsaidie. Lakini wale mabloggers ambao wanatumwa kusema ati huyu ameingia mambo ya two term ili muweze kupata viewers, tafadhali, hiyo ni mbaya. Na mimi narudia, hiyo ni tabia mbaya. Tuweze kusaidia huyu kijana, tuweze kusimama na yeye kwa sababu yeye pia ni Mkenya. Na Wakenya wenzangu, it is now good time Mkenya simame na Mkenya mwenzake. I think that inafaa tufanye hivi, huyu kijana atapatiana nini yake kidogo ambayo uko nayo, kidogo ambayo uko nayo utaimwekea kwa namba yake ili at least aji nini Nairobi. Unaona, ndio ameingia Nairobi na his main aim ni kurudi campus kuweza kupata masomo. Tunaona wale viongozi saa hii, hata kuna mwenye anaitwa Prince Indah. Prince Indah anapewa degree kwa sababu ya kukuwa sijui art and best musician, degree ambayo iko katika masomo. Mbona tusialau kijana wetu pia aende apate degree ili wakuwe viongozi wa maishani? Mi nataka kuwaomba Ambu Kenyans, wale ambao walipata misinformation, misquote maneno ya ndugu yetu. Ndugu yetu ako kwa one term, ako kwa mrengo ya wananchi, anaongelea zile ideology za wananchi. Mwache kuweka blogging zenyu zile mbaya mbaya. Nataka kumkaribisha aseme kitu kidogo.
Na akimaliza tunaenda pale. Sawa.
Hello Kenyans.
Songa hivi.
Sauti, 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 sauti.
Songa hivi. Gonga tu rap.
Gonga.
Tunakusaidia.
Sauti.
Niaje wa Kenya, I am very much humble and to be I'm very much humble to be in front of you guys today. So mimi ndo ule kijana alipanda traffic tukiwa katika Kisumu Linda Mwananchi, akionyesha Sifuna one term, akionyesha Sifuna kidole one term, na pia ye in unison akinionyesha one term. So my plea today is for to dear Kenyans, please, ningependa sana mni reach out because ningependa sana nirudi shule. Nilikuwa nasomea katika chuo kikuu cha University of Nairobi nikipursue Bachelor of Arts in Anthropology, lakini singeweza kukamilisha masomo because of challenges za university fee. So ningependa sana niweze kurudi shule ili kutimiza ndoto yangu ya kuendeleza masomo. Hayo tu.
Information number ambao wanaweza ku reach out.
Yeah, so kama ungependa kuni reach out, unaweza ni reach out through hii number 0143668425.
Sawa.
07 useme kwa sauti.
Wacha nimkuongee pia.
0143668425.
Asante sana. Kwa majina naitwa James Njoroge, ule jamaa peke yake anapendanga Mr. President ndimu. Nataka kusema hivi. I just want to appeal to political leaders kwamba kama huyu ndugu unamwona hapa na ule anajiita icon of Kisumu. This guy ndiye aliunite Kenya ile siku mwananchi, Linda Mwananchi walikuwa na rally Kisumu. Hakuna mtu alitrend kama huyo kijana. Na unajua kwa nini? Nashindwa mpaka saa hii, me I'm based in Nairobi, though I'm not in those hizo vitu zingine. Me I'm just concerned about the brand of this guy. Huyu jamaa ndio hiyo siku aliunite Kenya. Ni kama tuweke kwa ile nini Kenya for Kenya. This guy united Kenya hiyo siku Sifuna alikuwa pale wapi? Alikuwa Kisumu, Linda Mwananchi rally. This was the only guy who trended that day the whole night. Na mimi nasema hivi, if our political leaders were very honest, kusema kweli, kama wanataka kusaidia watu wengine, this is the high time wa mtu kama huyu ashikiliwe mkono aonyeshe, because this guy was so passionate about hiyo rally ya nini ile ya Sifuna. Then that mean alikuwa agenda yake, yani agenda yake ya ndani alikuwa anapenda sana Sifuna na alikuwa anataka tu, that's why alirisk mpaka akapanda post ya stima kuonyesha Sifuna kwamba mimi niko na hiyo kwa hiyo ndoto yako. Hao ni wale wafuasi wa Raila Amolo Odinga, so passionate, wanasema ile wanaweza fanya juu chini. Huyu jamaa alipanda stima kwamba kupatia nani Sifuna moral kwamba mimi niko na wewe. I fail to understand mtu kama huyu Sifuna hajamtafuta asikie polisi gani ako nayo. That's the reason why he was so passionate about kusupport Sifuna. Na asikie if Sifuna cannot change the nini life, maisha ya huyu jamaa peke yake, au atachange hiyo group yote hiyo Linda Mwananchi atachange life yao aje? Kama mtu who this organic supporters huyu hakulipa aende kwa hiyo rally mpaka ali risk akapanda nini, akapanda hiyo post ya stima kupatia tu. This guy was not giving Sifuna money. Alikuwa anapatia tu moral support kwamba umekuja Kisumu hapa na pia watu wamefanya nini, mimi personally nimekukaribisha. I'm talking on behalf of this guy. Eh, peke yake alikaribisha, na that's why even Sifuna responded by saying I love you back. So mnashindwa mtu kama Sifuna kama anataka kuchange the life of people in Kenya. Kuona jaisikia waita huyo kijana akaa naye chini aseme baba, niliona ulikuwa na support, you are organic supporters. Unaonaje kwa hili Linda Mwananchi yangu? Unaonaje ni nguvu gani, polisi gani uko nayo ama kitu gani uko nayo poa tuongeze. These are the people inafaa kwa hiyo team. Unashindwa kama mtu kama huyo sio person is mwenye organic supporter unamwacha hivi hivi. Ah, fail to understand. I wish Raila Amolo Odinga angekuwa. Huyu jamaa sasa angeweka hata youth leader ODM. Baba alikuwa na mtu so passionate na ODM ya Raila Amolo Odinga na Sifuna wanasema au ni yule baba wala nini? Who told you Sifuna unazaje mtu kama huyu? Unakuwa na brand kama unaandika who told you. Wewe brand yako inasema who told you. Sasa who told you uache mtu kama huyu pia? Who told you uache kama wewe ni mfuasi wa Raila Amolo Odinga? Ama Sifuna wewe si Mkenya? I fail to understand. Kama umetoka kwa ile academy Raila Amolo Odinga, watu kama hao ni asset. Usimwache. These are the people so organic. Hata ukienda Kisumu leo utampata bila kupata pesa. Sasa hii najua mnatumia pesa kwenda kwa hizo marally. This guy will come huko automatically. Na mtu kama huyu, kama huwezi empower mtu kama huyu, hata usikie kwa nini alikuwa so passionate mpaka ame risk kupanda stima.
Panda stima.
Yes, because hajakutisha kitu yote. He was giving you moral support. So tunashindwa. You want to change 45 million people na mtu kama huyu na mimi Njoroge je? That's why mtu mimi personally mimi nishapea Sifuna ndimu pia. Yes, because kama hata asset kama huyu, mtu kama huyu unawacha hivyo hivyo hivyo. Na wewe ni mwanasema wewe ni mfuasi wa Raila Amolo Odinga. Sifuna sasa mimi haya ni mapepo bwana. So na call upon wale supporters wa Linda Mwananchi. This guy is your asset. This guy ni mtu wenyu. Mimi sijui lakini mtu wenyu ako kwa hiyo. Kama Sifuna mtaki, Orengo, Babu Owino, anybody mwenye kwa hiyo Linda Mwananchi, wachukue huyu jamaa bwana. Wasikie kwa nini ako so passionate. Labda kuna idea anazongezea nini Linda Mwananchi.
This guy trend mpaka US. Huyu jamaa alitrend mpaka US bana. Kila mtu unaona sasa, kila mtu the following day, kila mtu ameweka picha yake ku respond. So mimi nasema hivi, na tuweze kwa sisi wale wafuasi wa Raila Amolo Odinga, we are defending everybody. Yes. Sisi watu yote tu wame change the life of the people in the nation. Kama huyu jamaa ali-inspire watu sana mpaka watu wakasema bwana, kumbe yenyewe spirit ya Raila Amolo Odinga bado inaweza bado iko kwa watu. Ukijana aliris bwana aenda kwa simu mpaka hata mimi nilikuwa nimeshinda si yeye. Unajua nimeangalia mpaka mapo yake, kumbe ni yeye kweli. This guy ndio alifanya Wakenya siku hiyo siku to unite. Everybody was talking about this guy. Kumbe bado watu wameweza kupenda policy ya Raila Amolo Odinga. This is an ODM member. Na kama wale watu wote hawajai muita, hata wao wengine pia hawajai muita. That's why mimi napenda kila mtu ndimu hii Kenya bana. We don't want those kind of confusion. Sifuna unasema unataka kuchange the life of people. And when wale wafuasi wa Raila, who told you watch at kama huyu? Who told you Sifuna bana? Hata wewe nguo hiyo nguo toa. Hiyo kusema who told you. Kama hujaifikia mtu kama huyu ama uwezi mjua, uwezi fikia. Hebu tafuta kwa hizo media utaona leo kijana yuko. Mtafute hapo bana. Usikie anasema nini na useme kwa nini alikuwa anakusupport. Usikie ako na maoni gani because huyu jamaa hizi volunteer. Eh bana, hata uliza hata Wakristo bana, waje fanyia vile wale hata hawezi fanyia Jesus vile huyu jamaa alifanyia nini Sifuna, because this guy was so passionate about it. So mimi nasema hivi, Sifuna na wale kama Sifuna mtaki sawa, sasa ni wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Orengo ita huyu kijana, Babu Owino ita huyu kijana, musaidiane na yeye, usikie maoni yake yakoaje. Labda kuna kitu. The reason why kijana alipanda ile miti, kuna kitu anataka kufanya nini, alikuwa anataka kuambia hao the group. Saa zingine haikuwa necessary for Sifuna, ilikuwa ni group yote, lakini alipata chance Sifuna akamuona akarespond. Na Sifuna hiyo kitu ilifanya kuwa hero. And that's why ulisema rally ya Kisumu ilikuwa so marvelous because of this guy. So yeye unakuja hapo unataka kuambia unatupanga bana, ah, hii mimi nakupatia ndimo. Mimi kaa Njoroge. Mimi hata naomba vile because mimi bado niko loyal to Raila Amolo Odinga family. Winnie, huyu ni die hard wa Raila Amolo Odinga. Huyu ni kijana wa babako. That's why alikuwa anafikiria kwa hiyo rally baba ndiye atakuja. Ndiye akakutana na kina Sifuna. Alikuwa nadhani the spirit ya Raila Amolo Odinga ndiyo ilimleta. Winnie, tafuta hata huyu kijana usikie hiyo passion ako nayo because ni mwana ODM na anasema pia amependa Raila Amolo Odinga, familia yake na Raila ndiyo nini ilimpatia hiyo ujasiri kufanya nini, kukuwa brave. So kama watu wengine pia wamtaki, Winnie, chukua responsibility, huo ni mfuasi wa babako, muone vile mtafanyia. Kwa hayo machache nasema thank you so much. May God bless Kenya na may God bless Kisumu icon. Brother, thank you so much. You really inspire Kenya. Kama mimi will inspire. That was good, brother. Thank you so much. Tunakuongea hivyo, ah, huyu utaitwa.